Majina anaitwa Mariam Omar Saidi, mbunge wa jimbo la Pandani Kaskazini Pemba. Nimekuja katika wadi ya Kiungoni, ni kuja lengo na madhumuni ya kuja hapa leo ni kuja kutoa mkono wa pole kwa, nadhani ni watu wengi tulipata taarifa kwenye mitandao zimesambaa juu ya wale vijana, yule mzee mmoja na kijana ambaye kwamba walipata msiba, wamefiwa, walikufa. Kwa mimi nimekuja kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu. Na kikubwa zaidi ambacho kwamba nazungumza nao ni kuwataka tuwe na moyo wa subra. Hili jambo limetokea, serikali ipo, serikali haijawahi kushindwa na jambo lolote. Vyombo vya sheria, sheria zipo. Tukae kwa amani na utulivu ndani ya jimbo hili la Pandani, tusisikilize chokochoko ya mtu yoyote. Wananchi wenzangu pamoja na wazee waliofikwa na msiba, tuiachie serikali, na mimi naamini serikali iko makini chini ya uongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mtu mwenye imani sana. Naamini tutafikia pazuri na tutaelewana na tutafika mwafaka na tutajua chanzo na mwisho, na kwa mtu yoyote alohusika kwa namna yoyote ile, naamini atachukuliwa hatua za kisheria.
Pengine sasa wananchi unawaambia nini kufuatia kwa tukio hili ambalo limetokea katika jimbo lako la Pandani?
Yes. Ndugu mtangazaji, mimi kwanza ninacho wanasihi kusiwe na chokochoko, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema sote tumekuja na sote tutarejea. Kinachotuhuzunisha ni aina ya kifo kilivyotokea. Lakini nirudi pale pale na saha zangu ni kwamba serikali ipo. Na naamini mara zote inapotokea jambo ndo tunajifunza. Inshallah tutapata funzo kwa hili na serikali itachukua hatua na halitojirejea tena. Mimi kama kiongozi wao na wanasihi wakae kwa utulivu. Hili limeshatokea, lisije likaja fujo tukaja kusababisha madhara mengine zaidi, kuondoka watu wengine zaidi. Tukae tutulie tukiwa na imani na serikali yetu. Na naamini serikali itachukua hatua, kila mtu atajua nini kimefanyika. Na kwa yote aliohusika kwa namna moja au nyingine ataingia katika mkondo wa sheria.
Na pengine sasa familia hizi ambayo matukio yametokea, umewaambia nini hasa katika kipindi hiki?
Ya hapa nimeonana na mzee huyu ambaye kwamba kijana wake mdogo tu tuseme ndio aliotangulia mbele ya haki, na kusema la ukweli aliniambia mwanzo alikuwa amepata fadhaha kubwa sana, na hata kama ni mimi, kwa sababu mimi nimesikia tu sikuona, na kiukweli nilifadhaika. Lakini na yeye ni pahali pake kufadhaika, ila ameniambia jana alikuja kiongozi pia akaweza kuzungumza naye. Huko nyuma alikuwa hata kuzungumza hawezi, lakini jana akaweza kuzungumza, akafanya majadiliano, na leo nimezungumza naye vya kutosha, na yeye imani yake ni kwamba mwanawe ametangulia, Mungu aliandika iwe hivyo. Kwa maneno yake alivyoniambia, Mungu ameandika iwe hivyo na hamtuhumu mtu yoyote yule, isipokuwa serikali ipo, anaitegemea serikali yake itamtetea.
Asante sana.